Karibuni tena Swahili Coderz. Kwa leo tutakuwa tunaangalia how to create admin na pia users. Unaweza create admin, unaweza create users. So watu wanataka kuinteract with your website, your blog. Kuna watu ambao watakuwa labda wanataka ku create account, sign in, log in, log out. Tutakuja kuiangalia hizo, but kwanza tunafaa kuiangalia creating users. Kwanza ni ku create super user ambayo tunamuita admin, atakuwa admin, na pia kuna watu wengine ambao labda unaweza kuwa allow kuwa admin. Kwa hivyo tuta create mmoja admin, alafu wewe uta create wale wengine. Wale wengine watakuwa wanajifungulia account yao, but wewe admin mwenye website ndio utadetermine nani unataka kumfanya akuwe super user mwingine. Utaallow pia labda atakuwa na delete some information na utakuwa unajua venye utakuwa una run account yako. So bila kupoteza wakati, wacha tuangalie ile project yetu tulikuwa tushai create, na huku ndo tulikuwa tumeifika. Tulikuwa tumeifika huku. That's our project but tulikuwa tushai create. So at the moment I just run. So let's go back to our project na to cd into our project. So kitu ya kwanza unafaa kufanya ni kucd into my project. So my project, so that's our project. Let's check where we are, na tunaona ya kwamba we are not in yet, na lazima tuingie ndani kwa kupitia cd dot dot. Utaiona okay. Check confirm, naona sasa ndio hii manage.py. So uko ndani, so unasema manage py dot manage.py, then run server. Ukisema run server, it is in your local environment. So yes, this is our project. Unaona aina ile green, ile red thing ilikuwa inaonyesha huku juu tumeshafanya migration yetu na tukai create models, tables. Kama hujaiangalia hiyo video, utaiangalia hiyo itakuja next, utaiangalia before and then ukuje huko. So let's click here, itafungua our project. So that's our project, imefungua huku. Irudi huku utaona this is our project. Yeah, log, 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 log. So we have now created our project na ina run vizuri. So turudi huku, utaiona this is our terminal. Just go back to our terminal now, click Control C to break. Then utakuja utype py manage.py create superuser, all in one word, yote ikiwa imeshikana hivyo. So kisha create user, then just choose username. Mimi nitaitumia admin hivyo. Email unaweza itumia wherever email, ama unaweza iacha. Kama uko na email, type the email there. Password unaweza choose your own password. So sitaki kuiangalia password yangu, lakini kwa pia sasa unaweza itumia. So mimi naweza itumia any password hapa nahitaji kuitumia, wewe utaiona. So itakuwa blank, utaiona kitu yote. So usiwe na wasiwasi ati ushindwe nini inafanyika. So type again na utaona inakwambia superuser created successfully. So ukisha create successfully, that ni kurun your project. Manage.manage.py run server, run server yako hivyo ndio, then control click enter huku itafungua project yako, ndio hiyo hapo. Yep. So tukitaka now go inside our website, tunapitia nyuma, utaiona huku, kuja huku kwa link hapa juu, unaona huku, and then type slash kwa hii, tumia tu hii link venye iko, and then click admin hivyo, and then enter admin. Utaiona ndio hiyo admin itakufungulia hapa. So type admin na password yako and then click login. Ndio our project yetu imekuwa created. So tuko inside na ukiona huku everything is okay. So uko now inside our project kwa admin. So at the moment wewe ni admin. Ukiangalia huku, welcome to admin Django administration. Yeah, kuna users and kitu ingine ambayo ina run at the moment hapo. So our admin is created, and that's how we create admin. Now you can be able to create other users. Utakuja huku na type na unaweza add more users. So mimi naweza kuisema username Swahili Coderz. Password unaweza kuenable password based authentication or disable. Let's say disable. Ukiweka enable ataitype password yake hapo, yeah. Alafu pia anaweza disable like that. So save. So username lazima ikuwe moja, hivyo imeniambia, au ikuwe imeshikana. So Swahili, Swahili is the same. So first name Swahili, so Swahili hivyo hivyo, unaweza iweka hizo zingine zote, uje fill all this information, yeah. So mimi kwa sasa sihitaji ku create any username or any user, utai create. So hivyo ndo utaifanya ili kui create ya user. So tukirudi huku, sema unaweza login, click kwa home and then just type hivyo admin na utakuwa inside. Hii ndio ni user ambayo tuli create huku. Yeah, so that's how you create a super user.